Kuna usemi wanasema haijalishi walimwengu watasema nini, na moja jambo la msingi hutakiwi kuwapuuza, lakini kubwa zaidi ni kuzingatia misimamo yako binafsi. Wanasema lolote linalosemwa lipo na kama halipo laja. Walimwengu wengi wao wanasema hivyo, lakini wanasema licha ya wao kuzungumza mambo mengi sana, haijalishi ni ya kweli, ni ya uongo ama ni ya nini, hutakiwi kuyapuuza, lakini changanya na akili yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikujalia uwezo wa kufikiria, alikujalia neema na ubongo ambao ameushibisha utashi wa kutambua mambo tofauti tofauti, ili sasa wewe na wewe uwe na uwezo wa kuweka ya kwako. Hiki ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Nadhani ameonyesha kwamba yeye si mtoto wala si wa kuendeshwa, lakini si hivyo tu, kubwa zaidi ni kwamba ameamua kuionyesha dunia ama ulimwengu kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza akamfanyia yeye maamuzi, isipokuwa maamuzi yoyote anayotaka kuyafanya anaweza akafanya kwa akili yake, lakini lile analolitambua kwamba ni jema atalifanya pasipo kuwa na shinikizo la mtu awaye yeyote. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na ni kama ameamua kutupilia mbali ushauri wa machawa wote waliokuwa wakimshinikiza asijaribu kumsamehe Harmonize, asijaribu kuwa naye karibu. Nadhani safari hii ndio ukisikia mtu kuumbuka waziwazi ni hili. Imefikia hatua moja, mmoja amenuna mpaka kwenye kipindi cha leo Juma Lokole. Nilikuwa nafuatilia kipindi cha Mashamsham ambacho kinaluka pale Wasafi. Kina Dida wanamsema kwa nini unanuna, kwa nini upendi watu wapatane? Anasema yeye si kwamba hapendi watu wapatane, isipokuwa hapendi unafiki. Lakini moja kati ya kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz na kimekuwa ni kikubwa ni kuweka dhahiri, watoto wa mjini wanasema kukunjua moyo wake kwa Harmonize. Amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha pamoja ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ameshikana mikono na Harmonize, na katikati kuna mwamba kabisa mmoja anaitwa Walsam 85, na akasemaje, watoto wa mama Kizimkazi. So this means kwamba hawa ni watoto wa mama mmoja, na hiki kitu alichokifanya Diamond Platnumz ni kuonyesha ulimwengu kwamba ni kama wamezungumza hivi na yameamua kuisha kikubwa. Lakini si hicho tu, ameweka caption ya mioto miwili pande zote mbili na katikati ameweka alama ya trophy, yani kombe. Ni kwamba ina maana hawa ni watoto wa timu ya ushindi, ni watoto wa mama Kizimkazi, lakini washindi kabisa. Hii ni moja kati ya picha ambayo imetrend na nadhani inaweza ikawa na nguvu kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Hapa ndugu zangu wale sasa wale wa hatutaki, hatupendi, hatuhitaji na mambo kadha wa kadha, nadhani anaweza kawa amelipata jibu sasa. Katika vitu ambavyo wengi walikuwa wanatarajia ni kuona kwamba Diamond Platnumz atakausha, Diamond Platnumz atapotezea kama watu wengine walivyosema, Bwana Harmonize kajipendekeza sana, lakini hamna lolote atakalolivuna. Sasa kwa upande wa Sallam SK, na huyu ni mtu ambaye Mwijaku amemzungumzia kwamba alivyoenda kwenye meza yao, alikuwa anamtania kwamba da, wewe Mwijaku bwana, wewe jamani mnafiki sana, hebu acha unafiki, punguza unafiki, wewe jamani mnafiki mno. Mwijaku anadai akasema, nimwambia hapana Salamu, hawa ni ndugu wa muda mrefu na wanapendana, kila mmoja anampenda mwenzie, na hapo usishangae kila mmoja alimiss kumeka story na mwenzake. Na hapa inakuja kipindi kifupi tu ambacho Harmonize aliahidi kwamba kuna simu itaita, atampigia simu bwana Nasib na kumaliza tofauti zao kabisa. Sasa Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye aliweka picha pamoja ikimuonyesha yeye amekumbatiana na Diamond Platnumz, lakini pia akiwepo na Harmonize, akiambatanisha na moja ya comment kubwa, I mean caption kubwa sana, alisema hivi: Shukrani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko wa iftar siku ya leo Ikulu. Nyuso za furaha zilitawala pande zote. Pia shukrani wa Ukae ambaye ni huyo jamaa ambaye nakwambia alikuwa nao hapo katikati, ni mweusi anaitwa Walsam L5, Kwa kutupokea vizuri kabisa. Huu ni ujumbe ambao ameuweka Sallam SK. Tunafahamu kwamba Sallam SK na yeye alihusishwa na kutofautiana na Diamond Platnumz, lakini juzi tumemuona wakiwa peke yao ofisini na Baba Levo anasema walikaa kwa muda mrefu, ni kikao ambacho hakuruhusiwa mtu yoyote kuingia, walikaa wao na wakazungumza. So hii ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli si dogo na si jambo la kubeza, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine iliwafanya wawili hawa waweze kurejesha ule ukaribu wao waliokuwa nao tangu hapo zamani. Lakini hiki anachokiposti Sallam SK ina maana ni uwakilishi wa management ya Wasafi ama WCB kuonyesha dhahiri kwamba wao hawana shida tena na mdogo wao ambaye ni Harmonize, hivyo tutarajie mambo yoyote mazuri kuja hapo mbeleni. Lakini si hivyo tu, bado pia Sallam SK anawakilisha kundi kubwa la vijana ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatamani kuona ukaribu huu ukirejea. Moja kati ya kitu ambacho tunaamini ni kwamba kunaweza kuwa na beef bila kuwa na chuki. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kutengenezwa ama watu wanajaribu kukitengeneza hapa, ni kwamba moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaamini ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Diamond Platnumz akawa na amani na bwana Harmonize pasipo kuwa na chuki, licha ya uwepo wa ushindani wa kibiashara. Lakini mambo yamekuwa tofauti kama nilivyokueleza awali. Wambea wengi wale ambao ni machawa pia hawapendi huu karibu, lakini ndo tayari imeshatokea. So Diamond Platnumz ameamua kwenda kinyume, ameenda against na zile wishi za watu hawa ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama hawalitakii mema hivi game letu kwa sasa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi tunaviomba na tulikuwa tunatamani kuvisikia ama kuviona ni hawa watu ambao tunawaita giants kwa hapa Afrika Mashariki wakishikana pamoja na kuungana kwenda mbele zaidi kuitangaza Tanzania. Kiukweli kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki huwezi kuishika kirahisi ama huwezi kuigusa kirahisi Tanzania katika upande wa entertainment, upande wa burudani. Na kidogo ndugu ambao tunakimbizana nao saizi kwa ukaribu zaidi ni wa Kenya, kuna Rwanda pale kidogo nao kwenye upande wa burudani wako juu kabisa. Lakini haimaanishi kwamba utataja nchi ambazo zinafanya vizuri katika ulimwengu wa muziki barani Afrika, labda hata nchi 10, 15, Tanzania ukaiacha kuitaja. So ni dhahiri kwamba tunapiga hatua kwa upande wa Afrika, lakini vipi duniani ambako nchi nyingi za magharibi tayari zimeshaenda? Ni bado tunajikongoja, na moja kati ya njia ama usuluhishi wa jambo hilo ni kile ambacho watu wengi wanajaribu kukizungumza ama kukiweka wazi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa wasanii wetu kushirikiana, kuwa pamoja, lakini pia kutiana nguvu wanapokuwa nje na si kurushiana vijembe na kutukanana kama ilivyo kwa hapa Tanzania. So yawezekana hii nikawa njia mojawapo. Kitu ambacho watu wengi wana comment ama wanakiandika mitandaoni ni kwamba yes, Nasibu umefanya poa kwa mtoto wako, lakini tunasubiri kuona ukiyamaliza pia na Mfalme Ali Saleh Kiba, kwa sababu naye alikuwepo kwenye iftar, lakini hakuna picha za namna hiyo, na tunafahamu Ali Kiba saizi ameshakuwa competitor mwingine tena wa Diamond Platnumz kwenye upande wa media, electronics media, ambacho amezindua kituo chake cha television, I mean kwa maana ya runinga pamoja na radio ambavyo vitakuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kazi zote za kibiashara lakini pia kimatangazo. So nini maoni yako juu ya hili ambalo Diamond Platnumz ameamua kulifanya? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Instagram tunapatikana kama Hatua TV. Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.